Tani 9.6 za bidhaa mbalimbali zenye thamani ya shilingi milioni 400 kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Pwani ambazo zimebainika kutokidhi matakwa ya viwango vya ubora na usalama kwa matumizi ya binadamu vimeteketezwa katika mtambo wa tanuru la moto uliopo kijiji cha Kidete, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, kaimu mkurugenzi wa usimamizi na utekelezaji wa sheria wa TBS Dr. Candida Shirima amezitaja bidhaa zilizoteketezwa kuwa ni vipodozi vyenye viambata vya sumu, vyakula vilivyoisha muda wake na matumizi ya nguo za ndani za mitumba zilizopigwa marufuku.
Bidhaa nyingi za vipodozi ambazo tunaziteketeza hapa zina viambata sumu au viambata ambavyo vimepigwa marufuku, ambavyo kimsingi ni hatari kwa afya ya binadamu, kwa sababu matumizi ya viambata hivyo yanasababisha mtumiaji kuweza kupata madhara ya ngozi, kwa mfano muwasho, ngozi kukunjamana, wanaweza kupata mabaka, wanaweza kupata ngozi ikawa na rangi nyekundu au ikawa laini sana.
Kwa mujibu wa kaimu meneja wa TBS kanda ya Mashariki Francis Mapunda, bidhaa zilizoteketezwa zimekamatwa sokoni katika operesheni endelevu inayoendeshwa nchini, ambapo nyingi ya bidhaa hizo huingizwa nchini na watu wasio waaminifu kwa njia za panya.
Ukaguzi huwa ni endelevu, hatujaishia hapa, na sasa hivi tunavyoongea tunao wakaguzi wetu wako mkoani Morogoro, wengine wako Pwani na wengine wanaendelea na ukaguzi hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo mtu atajihusisha na biashara au ya bidhaa ambazo hazikidhi matakwa ya viwango ikiwemo hivi vipodozi, basi ajue hatua kali atachukuliwa za kisheria, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani na mizigo ya bidhaa hizo kukamatwa na kuteketezwa kama tunavyoona hapa.